Nafikiri swala la elimu ni la msingi mno kuliko kitu chochote.
Ni kweli
Yaani wakulima wengi kwa kweli hawana elimu. Hatuna elimu, sio hawana. Hatuna elimu. Ndio maana hapa mimi nikawa nasisitiza sana hivi, serikali ina mpango gani wa kutoa elimu?
kwa ajili ya kutoa elimu kwa
Yaani sio kwa makundi maalum kwamba labda hao vijana sio labda waliochaguliwa. Hii kitu mimi siipendi sana. Lakini basi sio kwamba nina wivu kwa sababu niko over ila nilitamani yani haya mambo watu wote wahusishwe. Kama mnavyosema, wanasema 80% ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo ni pamoja na sisi kwenye ile percent. Sasa kwa kweli elimu ni muhimu sana. Yaani la msingi mngefanya juu chini.
kuhakikisha elimu
Nyie wenzetu kwa sababu mna sound huko, hebu nendeni kwa jamani, kuna moja mbili tatu. Nafikiri kila mtu yani, hasa waziri wetu hapo nafikiri ni muelewa sana.
ni kweli
Hii elimu itolewe, yani isiwe na kusiwe si mpaka ufanye nini mpaka ufanye nini au uwe na kigezo fulani ndio upate elimu hii. Na ile tunasema kwamba si maafisa ugani, nafikiri mkulima kama atakuwa na elimu, afisa ugani mimi nafikiri atakuwa hana kazi kubwa. Wala hizi gharama za kununua tena sijui nini vipando vitakuwa haihitajiki kwa sababu kila mtu tayari basi ndo ana elimu wakulima.
kuwa na elimu. Sawa, karibu. Ile swali lako umeuliza ni pana, lina lengo ni hasa kwamba je, wakulima wanasaidiwaje katika kupata elimu. Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, sawa, tunahakikisha kwamba wakulima pamoja na wataalamu pamoja na wafanyabiashara wanaohusika na swala na mnyororo mzima wa thamani wa mbolea, wote tunatoa mafunzo ya nini? Ya mbolea. Tunatoa mafunzo ya mbolea waweze kuijua kwanza sheria ya mbolea ya mwaka 2009, sheria namba 9. Sawa. Ukishaijua sheria ya mbolea pamoja na kanuni zake, sawa, na marekebisho yake mbalimbali yaliyofanyika, itakusaidia wewe pale unapotaka kuanza kufanya biashara ya mbolea kujua ni njia gani za kuweza kuzifuata ili uweze kufanya biashara yako bila bughudha yoyote, uweze kufanya biashara yako kwa utulivu. Sawa. Kwa hiyo sisi katika mbolea tuna program za mafunzo huwa tunatoa. Tunatoa mafunzo kwa wafanyabiashara, tunatoa mafunzo kwa wananchi ambao wanatarajia kuwa wafanyabiashara ya mbolea, lakini pia tunashirikiana na serikali za mitaa, sawa, katika kutoa elimu ya matumizi sahihi ya nini? Ya mbolea katika maeneo ya kwenye wilaya, kwenye kata na kwenye vijiji. Sawa, tunashirikiana nao. Kwa hiyo hiyo yote ni katika kusogeza elimu karibu na nini? Na wakulima, elimu karibu na wananchi wa kawaida. Sawa, waweze kujua mbolea ni nini, mbolea inatumikaje, sawa, ni muda gani sahihi wa kuweka mbolea, na katika kuweka mbolea, je, unatakiwa ufuate hatua gani ili uweze kuweka mbolea kwa usahihi, ili mwisho wa siku sasa mbolea yako iweze kukupa ile tija, iweze kwenda kufanya kazi ambayo wewe unatarajia iweze kwenda kufanya katika nini? Katika shamba lako, katika mazao yako, ili mwisho wa siku sasa tija yako iweze kufanya nini? Kuongezeka, uweze kuvuna mazao, na kama ajenda ilivyo, ajenda sasa hivi ya 10-30 kwamba ni kilimo biashara, kwamba tunategemea wakulima hawa ndio wawe wafanyabiashara wa yale mazao wanaofanya nini, wanaozalisha.